Akiongozana na mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi na watendaji wa halmashauri na madiwani, mkuu huyo wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba amezuru kwenye machinjio hizo, kisha ametoa siku 14 halmashauri ihakikishe shughuli za uchinjaji wa mifugo zinatoka machinjio ya Mwalo na kuhamia machinjio mpya ya Bwenda.
Kwamba baada ya wiki mbili hapa, kwa maana ya siku 14, kazi ya kumalizia maeneo yale ya Katente lazima yafanyike ili kuhamisha kabisa eneo hili lisitumike tena kwa maana ya kutumika kama machinjio. Kwenda pale tunachohitaji tupate eneo ambalo kwa kweli wananchi wetu wanaweza wakapata huduma hii ya machinjio na huduma ya nyama katika mazingira yaliyo safi.
Nkumba ameagiza yarekebishwe mapungufu ambayo ni umeme na maji.
Lakini vile vile eneo lile halijawa na umeme, na asubuhi nimekuwa na meneja wa TANESCO. Nataka utaratibu ufanyike kwa meneja wa RUWASA akishirikiana na meneja wa maji mjini, lazima wahakikishe, kwa sababu tunacho kisima pale, kisima kile kisafishwe na huduma ya maji pale ipatikane kwa masaa 24.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ameondoa sintofahamu iliyoripotiwa kwenye ziara ya kamati ya siasa mkoa kusema machinjio hiyo inakusanya shilingi milioni 300 kwa mwaka.
Kuna baadhi ya wasemaji walisema sio kwamba tunakusanya milioni 300, sio kweli. Sisi tunakusanya milioni 7 mpaka 8 mpaka 9 kwa mwaka mzima, na hii inategemea ni jinsi gani ng'ombe anaweza kuchinjwa hapa katika machinjio hii, kwani tunapokea ng'ombe 7 mpaka 9 kwa kuchinja kwa siku ambazo kwa zinafanyika maeneo haya. Sasa tunasitisha ziende zikafanyika katika machinjio ya Katente kama tulivyoweza kumwahidi mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Geita.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe Dionis Muyinga amepokea maagizo, ameahidi.
Kwa hiyo sisi tuseme tu kwa kadri tulivyokubaliana, basi tunapokea maelekezo hayo na tunaenda kujipanga sasa kama halmashauri kwa kutumia injinia wetu sasa, kwa sababu tumekubaliana kwamba machinjio hii hapa sasa isitishwe, halafu tuanze kutumia machinjio ya Katente. Jambo la msingi ambalo tulifanya, injinia wetu anaenda kufanya tathmini sasa ya ukarabati wa kule, kama zitahitajika fedha kiasi gani. Kwa hiyo ndani ya muda ule ambao tumekubaliana hapa, ambazo ni wiki mbili, tunaamini kabisa ukarabati wetu utakomesha.